Na hiyo yangu ni hiyo tu.
Tumesikia vibaya sana. Mwenye kama kuna mtu alikuwa ametumana kwa Lati, ambia Lati ni mwanaume na amefanya kazi yake na atamaliza kazi yake two term. Na hatuwezi rudi nyuma, tutamsupport Lati. Sifuna kama jana wewe ni mwanaume, bwana uliinulia Lati mkono. Lati ni mwanaume na jana kama hujafanya hivyo mkono, ungeona jana Lati. Tumesikia vibaya sana na sisi tunasema two term, mwenye alikuwa amekutuma kwa Lati, enda umwambie au utampata Lati. Sisi tutasupport Lati na atamaliza two term yake na atatoka. Na mwenye alikuwa amekutuma, hakuna mwenye ataikuwa gavana mzuri kwake. Kila gavana ataingia Samburu kama mtu ni mbaya kwake. Kama wafasi ya Lati ametufanya tusikie vibaya sana na tutamsupport sasa, wacha aende achaguliwe na Sifuna kwa Nairobi. Senate imekuwa corrupt kwa sababu kama ingekuwa corrupt angeongoja gavana aende afike huko na aende adurie Kenya alikuwa ameitiwa huko, si kuja kumuarrest kwa sababu Lati ni mwanaume. Lati ni mwanaume na kama jana si serikali aliheshimu, jana tujui nini ingetokea kwa hiyo Senate.
Sisi hatukatai Senate ifanye kazi yake kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu Senate na hata huyu Amason Kingi hana ruhusa kabisa ya kupeana amri gavana ashikwe ni kama ni polisi. Tuko na IG wa Kenya ambayo tunampenda, anafuata sheria. Tuko na rais wa Kenya ambayo tunampenda na tunampea two terms Ruto. Kwanza Samburu, Ruto anachaguliwa na post na Lati anachaguliwa na post. Kwa hivyo sisi tunapinga sana vile Sifuna alifanya, na Sifuna ako na watoto mingi sana, na sisi kama Wasamburu tunakuja hiyo Senate, tutakuja maandamano hiyo Senate, kwa mlango wa Senate, IG ya polisi ujue tunakuja, kwa sababu huwezi shika shika gavana yetu kama mtoto. Hatuna ubaya na Senate yote, Senate mzima iko sawa, lakini mbegu mbaya mbaya kama ya Sifuna na wale wa sita walishikashika gavana yetu kama mtoto ndio wanafaa kutolewa na watolewe na wapelekwe kotini, na kotini ishike hawa watolewe bunge waende nyumbani. Tunataka kuambia Senate hivi, sisi kama Wasamburu, budget yote ya serikali ambayo iko kwa mkono ya Lati, yeye anatufanyia sisi kazi. Sisi Wasamburu tunapenda Lati, tunatosheka na kazi yake, afanyiwe audit asifanyiwe, sisi tumetosheka na maendeleo yake. Hatuna hata haja ya oversight.
All Sifuna, mtu anatutegemea saizi sisi kama vijana, anaweza kwenda kuintimidate governor mzima mwenye amechaguliwa na votes ya kaunti yetu. That's very bad. That is very bad. Hata umuintimidate aje, he is our governor and we will stand with him. Come rain, come sunshine. What I want to say, Mr. Sifuna, take care. Leaders wote wa Maa, mujaribu kujifunza kubeba kiboko. Bebeni mafimbo venye our forefathers walikuwa wanabeba. Because jana ungekuwa na fimbo hapo, tuliona last time Ledama akihangaisha watu kwa KICC. Hata gavana yetu angekuwa na fimbo jana hapo, mambo jana ingekuwa mzuri. Tulikuwa tunafikiria hii Linda Mwananchi iko na hewa kidogo, lakini hiyo Linda Mwananchi tuliona jana ili humiliate our people who have been elected by votes. Hakuna mtu atapea Linda Mwananchi kura. Sifuna alijaribia jana kura yetu ya GNCs karibu kura 500,000 ya hapa.
Senator ya kaunti ingine iko rusakani ya kukuja kushika governor ya Samburu kama yeye ndio polisi. Iko polisi, iko Kenya, iko jeshi, iko kila department ya polisi. Hawa ni watu ya siasa. Hakuna mtu mmoja kutoka hawa watu ya siasa na kuja kushika mwingine. Lati lele lita amefanya kusikia hiyo maneno, kuitikia na kuja kutoa statement yake. Nataka hiyo maneno Sifuna asikie, asikie kwa masikio na asikie kwa mdomo. Yeye si polisi. Sisi haiwezi tusi mtu. Hao Sifuna anajua kesi nafanya kutoka hapa mpaka mwisho. Na sisi iko mkongo ya Lati mpaka mwisho. Sisi napenda ile msijana amefanya kugawa watu naitwa Asena la Maletian.
Wewe utaongea kwa niaba ya wasichana.
Hiyo ndio kitu natakikana, kwa sababu si kuongeza chumvi, kuongeza chumvi juu ya chumvi ingine.
Wewe saa hii si baadaye. Acha huyo ongee. Kwa nini?
Yeye ndio ni mwanaume na anatakana kuambia watu si kupigana. Na huyo ndugu yetu, nasema hii ndugu yetu senator ya Samburu, na anapenda asikie kwa sababu ni ya kuya yangu, hana heshima kabisa.
Chairman, mimi ndio next.
Kwani hiyo kila mtu, kila gavana ya Samburu ni mwizi. Kila mtu yeye ni mwizi. Yeye hana suku.
Kila mtu.
Kila mtu emesumbua na Lenolkula hakati yake.
Lenolkula.
Emesumbua tena huyo hakati yake. Kwani yeye ni kabila gani? Kwani yeye iko na roho ngapi? Yeye iko na roho moja tu. Sisi iko kwa mkongo ya Lati, akweje na kwa kuja kwa nguvu, Lati tamaliza tamu yake. Amaliza tamu yake.